Wakikuyu kukataa Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta mwenyewe alisema ni nani anajua Ruto kuliko mimi. Wakikuyu mlikosea kabisa. Unajua Ruto na Uhuru alikuwa na ugonjwa mmoja. Hiyo kisonono ya ICC. Alikuwa na ugonjwa mmoja. Na huenda alitembea kila mahali, kutembea kutafuta waombeaji wenye anaombea. Akatafuta mapastors akitembea pamoja. Akatafuta waganga. Na unaweza patana na mganga mwingine anakuambia sema ukweli kwanza, alafu nikutibu, nifanye mambo yangu. Sasa wakati Uhuru Kenyatta alisema mimi najua Ruto kabisa, alikuwa anajua. Nadhani mnajionea. Na kama kuna ubaya ya Ruto, achaonyesha saa hii, ataonyesha kwa raundi ya pili sasa. Unajua saa hii achaonyesha kwa sababu pato anaomba kura. Raundi ya pili sasa mtajua mjui. Kama mtajaribu tena kurutisha yeye. Mheshimiwa William Samoei, mambo na mtungi ya gas haikukuwa kwa manifesto. GMO, mahindi ya GMO haikuwa kwa manifesto. Mbona unaenda kando na ile ulikuwa unasema? Na unasemanga we ulewi. Mbona tuliongezwa na mlevi na hakuwa anatanganya? Kando yako sasa na mlevi sasa. Unajua tumechanganyikiwa. Umesema we ni Mkristo na unaomba Mungu. Mbona unatumia ukora kwa maneno ambayo unasema? Ulisema una nominate mtu wa boda boda na mtu ya mama mboga tena. Na hiyo vitu yote hukufanya. Shida ni nini? Mbona unadharau wananchi wa chini? Mbona unadharau wananchi wale ulitumia china yao? Fika hapa mahali umefika. Shida yako ni nini? Si mjiuzulu na huyu unaitwa Rigathi Gachagua mkuje nyumbani na muachie Raila aongoze nchi. Hata huenda hata huyu mzee anaweza, tunaweza kuwa tunasuia bure na huenda ako na lengo mzuri kwa hii nchi.